Nikizungumzia Bermuda Triangle nazungumzia eneo ambalo linasifika au lina sifa kubwa sana la kuwa ni eneo ambalo ni la mlango wa kuzimu au mlango wa shetani, ambako huko ndo ukipita katika ile eneo basi unafika direct ambako yuko shetani au ndio kuzimu kwenyewe. Na watu wengi wamekuwa wakiliongelea sana ili eneo na limekuwa lina rumors nyingi sana na limeweza kumake attention zaidi baada ya kuleta details ambazo hizo data bwana zinasema kwamba eneo lile bwana kumeweza kuzama takriban meli 50 na ndege ambazo zinapita usawa ule kwenye hiyo pembe tatu ya Bermuda Triangle basi zimeweza kuzama takriban ndege kama 20 hivi, na wengi wao wamekuwa wakizungumzia pia kwamba wakiwa wanapita karibu na eneo hilo la Bermuda Triangle basi imekuwa ikionekana kama kuna sauti za watu ambazo zinasikika katika hilo eneo zikitoka katika hilo eneo, na hilo eneo bwana linaunganisha Atlantic Ocean, nikizungumzia North Atlantic, na kuna eneo ambalo linaitwa Bermuda ambacho ni kisiwa na linaunganisha na eneo jingine ambalo linaitwa Great Antilles. Kwa hiyo engo hizo tatu ndizo ambazo zimetengeneza kitu kinaitwa Bermuda Triangle, na ukiangalia Bermuda Triangle ilivyo basi ni ishara tosha kabisa ya Freemasons kwamba Freemason wako na ishara ya triangle ambayo katikati basi linakuwepo jicho, na kwenye hiyo picha ambayo inaonekana hapo ya Bermuda Triangle inaonyesha kabisa kwamba kuna pembe tatu, lakini pia kuna hole kama shimo hivi katikati ambalo hilo shimo ndio lina present lile jicho la Freemasons. So Bermuda Triangle bana, inaonekana kwamba ni eneo ambalo Freemason huwa analitumia kuwapeleka watu wao ambao wamekuja kujiunga kwenye chama cha Freemason, lakini pia kuweza kufanya ibada mbalimbali wakiamini kwamba pale ni eneo sahihi ambalo dua zao zinafika direct kwa shetani au Satan ambaye wanamwabudu kwa kipindi cha muda mrefu. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video. So kumekuwa kuna maneno mengi sana akimhusisha msanii kutoka hapa Tanzania, nikimzungumzia Diamond Platnumz kwamba ana mahusiano na masuala ya kifrimason au ya kishetani kutokana na namna ambavyo anakuwa anaonekana kuanzia kwenye video zake, lakini pia the way anavovaa, lakini pia the way anavyoongea na ishara nyingine nyingi sana, haswa katika mafanikio yake ambayo yuko nayo. So kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaashiria kuwepo kwa Diamond katika familia ya Freemason, ambayo ukiangalia ishara za video mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya zinakuwa zinaonekana kabisa ni ishara za Freemason, lakini pia pete anazozivaa na vitu kama hivyo, chain vimekuwa vikionyesha pia dalili hizo. So kumekuwa kuna utafiti fulani hivi watu wanakuwa wanaufanya, lakini bado still hawajapata jibu. Lakini siku leo naenda kupata jibu sahihi kuhusiana na ukweli ambao Diamond Platnumz bwana ameweza kuzungumza kupelekwa kwa siku ya kwanza kabisa katika kisiwa hicho ambacho kinaitwa Bermuda Triangle. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel. Diamond bwana ameweza kuweka wazi kwamba siku ya kwanza kabisa amekutana na Freemason ni miaka ya nyuma kidogo, takriban kama 2015 hivi, baada ya yeye kuanza kuingia kwenye mziki, kuanza kufanya mziki wake taratibu, basi walimuona na kuona kwamba ni talent ambayo ipo, na hiyo talent ambayo yuko nayo basi ni talent kubwa, ila ikiongezewa ule uwezo, kwa sababu Freemason kazi yao kufanya ni kuongeza mwanga kwenye kile kitu ambacho uko nacho au kuiongezea nyota yako iweze kung'aa kabisa, na uking'aa basi unakuwa unaondoka mjini. Ndio maana tunaona ngoma ambazo anazitoa Diamond Platnumz, video ambazo anafanya Diamond Platnumz, mziki anaofanya Diamond Platnumz, performance zake anazozifanya Diamond Platnumz, basi zimekuwa zina watu wengi zaidi ambao wanataka kuja kuona, wanaotaka kuja kusikiliza mziki kupitia different platform mbalimbali kupitia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote ni kwamba nyota yake imeweza kung'arishwa na ung'arishaji wake wa nyota basi ndio ambao umemfanya kuwepo superstar. So tokea kitambo hicho cha miaka 2017 18 Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa na masuala ya kifrimason, na wao ndio ambao wamesababisha kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz kuweza kung'aa kiasi hichi.
Na ameweza kuelezea pia namna ambavyo siku ya kwanza anapelekwa katika huo mlango wa kuzimu, nikiuzungumzia Bermuda Triangle, ikiwa kama ni eneo ambalo anaenda kuogeshwa na kufanyiwa nyota yake iweze kung'aa, kwa sababu mara nyingi tunajua kwamba majini wanakaa baharini na majini mashetani yamekuwa mara nyingi yanakaa baharini kwa sababu yanaamini baharini ni sehemu ambayo ni ya utulivu sana na huwa hakuna bugudha mbalimbali zaidi ya wao kuweza kuenjoy na vitu kama hivyo. So Diamond Platnumz kupeleka kwenye Bermuda Triangle ilikuwa ni eneo ambalo wanaenda kwa majini au wanaenda kwa shetani mwenyewe kuweza kupewa ile nguvu ambayo anahitajika kupewa. Ndio maana alivyorudi tu tulianza kuona mambo yake yamezidi kunyooka, tunaona kuona mpaka anakuja kufanya kolabo kubwa za international na kina Rick Ross na vitu kama hivyo, lakini hivi ni vitu ambavyo vimeandaliwa. Ndio maana wanasema mafanikio yana gharama yake au success have a price. Kwa hiyo hiyo ni price ambayo alikutana nayo, lakini vitu ambavyo alikutana navyo kule basi vilikuwa ni vitu vya kutisha sana, ambavyo kwa asilimia kubwa vimeweza kumfanya awe ni mtu wa uoga sometimes, kwa sababu anapokumbuka anakumbuka ni vitu ambavyo hajawahi kutana navyo hata siku moja. Na kumbuka kwamba eneo la kuzimu basi ni eneo ambalo always huwa linatisha kuanzia mandhari, lakini pia unapelekwa baharini, lakini baharini kama unavyojua kwamba kuna kina kirefu na unaambiwa uende ukafanye vitu pale ili uweze kusafisha nyota yako na kupewa pia masharti mengine ambayo yatafanya pia mziki wake uweze kuvunja zaidi. So ni vitu ambavyo kiukweli kwa Diamond Platnumz bwana vimeweza kumtishia sana na kuweza kumfanya aweze kuwa muoga, japokuwa bado yupo kwenye Freemason na anaendelea kufata masharti ambayo wanampa na vitu kama hivyo ambavyo anaendelea kuvifanya. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video. Tunaona mafanikio ambayo yuko nayo ni mafanikio ambayo ni makubwa sana, na ameweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo amepiga step kubwa sana kutokea chini kabisa katika umaskini, katika condition ambazo zilikuwa ni ngumu, mpaka sasa amefika condition za ubilionea, kuwa tajiri, msanii ambaye ana pesa nyingi kwa Tanzania, lakini pia ndiyo msanii anayeuza kazi zake kwa ukubwa zaidi kuliko msanii mwingine. Kwa hiyo unaonekana kabisa kwamba ni safari fulani ambayo ya mafanikio, lakini mafanikio yake yamekuwa na mambo mengi sana. Ndio maana kati ya watu ambao wamekuwa wakiwindwa zaidi basi ni Diamond Platnumz kwa namna ambavyo yupo, ndio maana anahitaji ulinzi ambao wa macho, lakini pia na ambao hauonekani, ambao huo sasa ndo nazungumzia ulinzi wa Freemason, lakini pia ambao wa macho. Basi tunaona kila eneo ambalo anakuwa anaenda anahitajika kuwa na mabodyguard na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha usalama wake unaendelea kuwa mkubwa sana, ili aepukane pia na masuala mengine ya kusababisha ajali na mwisho wa siku akaweza kumchukua. So Bermuda Triangle imekuwa ni eneo sahihi kabisa la Freemasons kuweza kufanyia ibada zao, na ibada zao zinakuwa zina kafara nyingi sana, na mwisho wa siku pia huwa zinagharimu pia maisha ya watu wengi sana, haswa wale ambao wanakuwa wanavunja taratibu za kutokufuata yale masharti ambayo wanakuwa wamepangiwa kwa muda huu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.